A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Tukiendelea na kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba, ambayo tukiwa mjeledi wa pili tukiendelea nao baada ya kuwa tumemaliza Suwaru min Hayati Sahaba mjeledi wa kwanza, na kiwa tunaendelea na mjeledi wa pili katika kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba, na tuko katika kumsoma Julaibib. Julaibibu minni wa ana minhu. Julaibib sahaba huyu wa Mtume anatokana nami, nami natokana na yeye. Kana Julaibib, alikuwa huyu Julaibib, yauma hajara rasulu salawatullahi wasalamu alayhi ila almadina, pindi Mtume alipokuwa akihama kwenda Madina. Fatan yafia, alikuwa ni kijana alokaribia baleghe. Lam yujawizi alashirata min umrihi illa qalila, hajavuka umri wa miaka 10 isipokuwa kidogo. Fama iniktahalat ainahu saghiratani, pindi macho yake yalipofurahika na kupendeza macho mawili ya kijana huyu, bimar'a rasulil a'zam, kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta halla fi sawaidai min qalbihi, alimuweka Mtume katika sakafu ya vyumba vya moyo wake. Yani huyu kijana alipomwona Mtume tu alimchukua Mtume kumweka ndani ya sakafu ya vyumba vya moyo wake. Moyo una vyumba vyumba, sasa Mtume akaenda kawekwa mle. Washughifa fuaduhu bihubbihi, alishughulishwa moyo wake kwa mapenzi makubwa ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washughila bihi an sahbihi walidatihi min as-sabiyati sighari, alishughulishwa na mapenzi hayo ya kumpenda Mtume akawa mbali na jamaa zake, walidatihi, na watu wa rika lake moja katika watoto, minaswabia sighari, katika watoto wadogo, alladhina, ambao kana yanasu bihim, akilewazika nao, wayanasuna bihi, na wao wakilewazika na yeye. Walam yakun lijulaibib, na haikuwa kwa Julaibib idhaka, wakati huo, ahalun, alikuwa na familia, wala malun, wala mali. Fatakhadha, alifanya min masjidi rasuli, msikiti wa Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, linafsihi maqama, kwa ajili ya nafsi yake kwamba ndio sehemu ya makazi. Wa min ahli suffati, na watu wale jamaa wa Sufa, ahlan, kwamba ndio jamaa zake, wa kullana lahu, na rafiki zake wa karibu. Fakana yatabalaghu maahum bima yuhda li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min ta'am, alikuwa akila pamoja na jamaa zake kwa kile alicholetewa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika chakula. Wa bima yatasaddaqu bihi alaihim, na kile ambacho wanachotoa sadaka juu yao, dhawil ihsan, watu wenye ihsan, wenye kujitolea. Waqad kana Julaibib, alikuwa Julaibib khafifa dhilli, mwepesi wa tabia. Khafifa dhilli sio mwepesi wa kimvuli, mwepesi wa tabia, yani tabia yake nzuri. Hulwa duabati, mzuri wa vichekesho, wa kuchekesha chekesha, yani mtu wa kuchangamsha, mazungumzo yake ni ya matamu matamu ya kuvutia watu, vichekesho vichekesho fulani hivi, ndio hulwa duaba inakusudiwa hapo. Alifan, alikuwa ni mwenye kuwapenda watu na kuwazoea.
Maalufan, na watu wakimpenda na kumzoea pia. Fakana yaghdu ala buyuti al-ansar, alikuwa akienda katika minyumba ya Ansar fi Yathriba, pale Madina. Fayanthuru fiha, akimimina ndani ya majumba hayo, ma yumtiuhum, mambo ambayo ya kuwafurahisha, min turafihi, kutokana na stori zake nzuri. Wayuatiru ajwaaha, na anamimina harufu nzuri katika pande zake, bima yarwihi lahum, kwa yale anawasimulia wao, min mulahihi, kutokana na visa vyake vya vichekesho. Wakad kana la yughlaqu dunahu babu, alikuwa hafungiwi mlango. Wala tahtashimu minhu mraatun, sawa, wala wanawake hawamzuii kuingia katika majumba yao, sawa. Ndio hivyo. Liannahu, kwa kuwa yeye kana saghira, alikuwa ni mdogo, lam yablughi lhuluma, hajafikia balighi bado. Thumma shabba Julaibibu, kisha alikuwa Julaibib, wa balagha mabaligha rijal, akafikia umri wa kuwa mtu mzima. Fatafika alazwaju, wakawa waume wa wale wakina mama, yunabbihuna, wakiwazindua kwamba zaujatihim, wake zao, wa banati, na mabinti zao, ila anna Julaibiba, kwamba yule mchekeshaji wetu, lam yabqa saghira, bado si hakubakia kwa kuendelea kwamba na utoto, kama ahidnahu, kama tulivyomzoea, min qabla, hapo zamani. Wa anna alaihinna, na ni haki juu yao akina mama na mabinti, an yastatirna minhu, wajihifadhi na kujistiri naye. Wa alla ya'lanna lahu bidukhuli alaihinna, wala simpe idhni ya kuingia katika majumba yao, kama kunna yafalna, kama walivyokuwa wakifanya hapo mwanzo. Wa fi dhati yaumin, moja ya siku, qala rasulu salawatullahi wasalamuhu alayhi Lujulaibib, Mtume alimwambia Julaibib, ala tatazawaju ya Julaibib, je huoi? Faqala waman yuzawijuni ya Rasulallah, nani ataniozesha mimi? Fa ana shabun faqirun, mimi ni kijana muhitaji, la nafaqata indi, sina matumizi, wala sadaka wala mahari, sina cha kumlisha mwanamke wala chochote. Faqala an-nabiyu alayhi salatu wassalam, ana abtaghi laka zawjatan saliha, mimi nitakutafutia mke mwema. Wallahu ta'ala huwa alladhi yughnikuma min fadlihi, yeye ndio Allah ambaye pekee atakutajirisheni kutokana na fadla zake. Waqad kana min adati ashabi nabii sallallahu alaihi wasallama, na ilikuwa katika ada ya masahaba wa Mtume, annahu, ni kwamba idha kanat indahum bintun, wakiwa anaye binti, wanao binti, yani ilikuwa katika familia ina binti, yuriduna tazwijaha, wanataka kumwozesha, au ayimun, au mjane, tuufia anha zaujuha, aliofiwa na mmewe, alla yuzawijuha min ahadin, ni marufuku kumwozesha kama ni binti au mjane kwa yoyote, illa baada an ya'riduha ala rasuli salawatullahi wasalamu alayhi, ila baada ya kuwa amelifikisha jambo hilo kwa Mtume. Hatta yaalamu, mpaka watambue pale watapojua, in kanat lahu biha haja am la, je, Mtume ana shida naye kumwoa au hapana. Madhati muddatun, ulipita muda, lam tu'radu fiha mra'atun, haikwenda kwa mwana, lam turadu fiha mra'atun ala nabii, hakupelekwa mwanamke yoyote kwa Mtume. Tasluhu li Julaibib, ambaye atakuwa ni mwenye kufaa kumfaa Julaibib. Falamma abtaa dhalika alayhi, pindi lilipokuwa limekuwa limechelewa jambo hilo kwake Mtume, badara ila rajuli min al-ansar, alifachapkia kupeleka taarifa kwa mmoja katika Ansar. Waqala, akasema, ya fulano, e fulani, zawijni ibnataka fulana, niozeshe mimi binti yako fulani. Yule Ansari kusikia hivyo, fastatara rajulu faraha, aliruka yule bwana kwa furaha, bima samia, kwa yale aliyosikia. Waqala, akasema, naam ya Rasulallah, Naam, wa neemata ain, yani jambo zuri nimeliweka kwenye macho yangu, yani jambo zuri kuonwa na macho yangu, jambo liloje zuri mbele ya macho yangu, kwa maana nimelipokea, nimeliweka kwenye macho yangu, kuonyesha amelipokea vizuri. Akrim bika ya Rasulullah min suhri wa aziz, anaeleza utukufu ulioje kwa Bwana Mtume na ukwe ulioje bora na wenye nguvu. Faqala lahu nabiyu alayhi salatu wassalam, lakini Mtume akamwambia inni lastu uriduha li nafsihi, inni lastu uriduha li nafsi, mimi si mwenye kumuhitaji kwa nafsi yangu kumuoa. Fakhamada arrajulu wa qala, furaha ikapotea kule mtu akasema, liman turiduha ya Rasulullah, basi ni kwa nani unamtakia binti yetu aolewe ya Rasulullah? Faqala an-nabiyu salawatullahi wasalamuhu alayhi, akasema Mtume li Julaibib, Julaibib. Faghadha albishru, furaha ikapotea. Alladhi kana, furaha ambayo ilikuwa yatfahu, inaonekana ala wajhi rajuli, juu ya uso ule mtu. Waqala, akasema andhirni, nipe muhula, nipe muda ya Rasulullah, hata astashira ummaha, mpaka nikamtakia ushauri mama yake. Fa ana la uridu an aqta fi amrika kahadha min duniha, mimi sitaki nikate shauri hili moja kwa moja bila kumshaurisha mama yake. Madha rajulu ila baitihi, akaenda yule bwana nyumbani kwake. Kashifa albali, alikiwa akili yake imechoka. Hazina nafsin, mwenye huzuni ndani ya nafsi yake. Sawa. Faqad kana ya'lamu ilma alyaqin, kwani alikuwa anajua kwa yaqini kabisa, bi anna zawjatahu, ya kwamba mkewe, la tardha bifatan mithli Julaibib, hawezi kumridhia kijana mfano wa Julaibib, balan, kuwa ni mume, libintiha, wa binti yake. Wa kana fil waqti dhatihi, na katika muda huo ilikuwa la tatibu nafsuhu abadan, haimfurahishi nafsi yake kabisa, bi an yarudda rasula alayhi salatu wassalam khaiba, kumrejesha mtume arudi patupu. Mahma kana matlabuhu aziza, kwa namna yoyote ilivyokuwa mahitajio yake yalivyo matukufu. Falamma balagha albayta, alipofika nyumbani, nada zaujata, alimuita mkewe, waqala, akasema ya umma fulani. Faaqbalat alayhi, akamwijia, wa hiya taqulu labbaik. Faqala inna rasulallah yakhtubu ibnataki, Mtume anasema atakumchumbia binti yako. Faqalat akasema ibnati, binti yangu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhtubu ibnati, Mtume anamchumbia binti yangu. Ya lisadiha, furaha iliyoje. Marhaban bi rasulillah, marhaba bihi, akaribia akaribia Mtume Mwenyezi Mungu. Naam, nuzawiju Rasulullah, tutamwozesha Mtume. Wa hal fawqa dhalika sharafi min sharaf, je kwani kuna wa hal fawqa dhalika, je kuna zaidi ya hapo sharaf min sharaf, yani sharafu juu yake sharafu nyingine. Faqata'aha ar-rajulu wa qala, yule bwana mme wake akamkatisha akasema, walakinahu la yuriduha li nafsihi, lakini yeye hamtaki kwa yeye mwenyewe nafsi yake. Fasakanat almar'atu, mwanamke akatulia kwanza. Waqalat fi khayba, akasema kwa huzuni, sauti ya kwenda kombo, ile furaha aliyokuwa anaitaka. Faliman yuriduha idhan, basi kwani mtume anamtaka nani? Anamtakia nani binti yetu? Qala, asema li Julaibib, anamtakia Julaibib. Faqalat li Julaibib, anasema li Julaibib, la, hapana, la amrullah, namwapa Mwenyezi Mungu, la uzawijuha min Julaibib, hatuwezi kumwozesha Julaibib kabisa. Faqala ar-rajulu madha aqulu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, haya nitasema nini kwa mtume? Faqalat qul lahu ma tasha, kamwambia unavyotaka, lakini binti yangu aolewi na Julaibibi hapa. Maskini yule mtoto wangu akaolewa na maskini. Taqaddam lahu bima yahdhuruka min udhur, muendee kwa chochote kitachokuhudhurikia katika akili yako kutokana na udhuru, wewe nenda kamwambie tu hivyo hivyo. Fama ana billati, mimi sitokuwa ni yule ambaye tardha, Ni mwenye kurudhia, lijulaibiba zauja libintiha, kwa Julaibibi awe ni mume wa binti yangu, wala sihra laha, wala mkwe. Wahamiya alhiwaru, ilipamba moto mjadala, baina zaujaini, baina ya mke na mume. Watafa sautahuma, zikanyanyuka sauti zao juu. Fazauju, mume, yastardhi, anambembeleza, mraatahu, mke wake, wayastalinuha, na kumlainisha lainisha. Wazauja, na mke, tashtaddu ala zaujiha, amekuwa mkali kwa mmewa, watusirtu, na kung'ang'ania msimamo wake. Falamma yaisa min iqnaiha, pindi alipokata tamaa kutokana na kuto kumweza kumkinaisha. Wahamma almudhiyi ila rasulillahi salawatullahi wasalamu alayhi, akawa mume anakusudia kwenda kwa Mtume, liiblaghihi alqarar, kwa ajili ya kumfikishia maamuzi yaliyopita nyumbani. Badarati ilaihima ibnatahuma, aliwafanyia haraka kuwaendea binti yao. Wakanat kad samiyat atrafan, na alikuwa binti huyu ameshasikia sehemu min alhiwari, ya yale mazungumzo, alladhi, ambayo dara yaliyozunguka, bainahuma, kati ya mme na mke, yani kati ya wazazi wao, wazazi wake. Waqala, atakasema, man khatabani ilaikum, nani kanichumbia kwenu jamani? Sikia tukelele tu hapa. Faqalat ummu, mama akasema, khatabaki nabiyu sallallahu alaihi wasallam li Julaibib, kakuchumbia Mtume lakini kwa niaba ya Julaibib. Waqad rafadtu, lakini mimi nimepinga, an uzawijaki minhu, ukuozesha kutana na huyo Julaibib. Fabintu mithli shababik, binti mfano wa ujana wako, wa jamalik, na uzuri wako, wa hasabik, na nasaba yako, jadiratun, unastahiki, ni bora zaidi, bi akramil azwaji, kupata waume walio bora. Faqalat alfata, binti akasema, waihakum, ole wenu nyie, mnaingia kwenye matatizo. Atarudduna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amrahu, nyie mnataka kulipinga jambo la Mtume, amri yake aliyoitoa. Wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, ma ana billati, sintokuwa mimi ni yule ambaye tarfudhu talaba, ni mwenye kukataa takwa, lirasulillahi, la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajibu talaba rasulillah, na kutakeni mimi ndio mwenye kuolewa, itikieni itajio la Mtume. Fannabiyu aula bilmuminina min anfusihim, akawapiga na aya, kumbukeni Mtume ni bora kuliko roho za Waislamu. Atuni lijulaibib, naombeni mnipe Julaibib. Wathiqu bi anna Allah, na muamini ya kwamba Mwenyezi Mungu lan yudhayiani, hawezi kunipoteza mimi abadan kabisa. Fasakatati ummu, akanyamaa mama, ala madhadhi, juu ya uchungu na hasira. Wa madha al-abu, akaenda baba, ila rasulillahi sallallahu wasallam alayhi waqala, anta wama turidu ya Rasulullah, haya tumekuachia wewe na ulitakalo. Zawij natana bin Julaibib, muozeshe binti yetu kwa Julaibib. Fambasatat asariru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ulifunguka moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadaa lilbint, akamwombea dua binti. Faqala, akamwambia, Allahumma subba alaiha alkhaira sabba, Mwenyezi Mungu miminie binti huyo kheri za kumiminika. Wala tajal aishaha kadda, wala usijalie maisha yake ni magumu. Wazawajaha, na akamwozesha min Julaibib, kwa Julaibib. Lam yamdhi ala farhati Julaibib, haikupita juu ya furaha ya Julaibib ya harusi, kwa harusi yake, ghairu ayami maadudati, isipokuwa ni kama siku tatu nne. Hata daa rasulul karim, Mtume akaitisha nasa watu lighazwati yaghzunaha mahu fi sabilillah, kwenda katika vita ambavyo watapigana pamoja naye, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watatoka. Fabadara Julaibibu ila talbia, alifanyiza haraka Julaibibi kuitikia dawati nabii, dua ya wito wa Mtume sallallahu wasalamu alayhi. Wajahaza nafsahu, akaiandaa nafsi yake. Wawaddaa arusahu, akamuaga harusi wake, bado hata saba haijaisha wala ngapi wala tatu. Wamadha fi subhati wamadha, akaenda fi suhbati rasuli al-azami, akiwa katika usuhuba kuambatana na Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Walamma anjaza an-nabiy salawatullahi wasalamu alayhi ghazwatahu, pindi Mtume alipomaliza vita yake, wa afaa Allahu alayhi bin nasr, na Mola kumpa na kumkamilishia ushindi. Qala li ashabihi, Mtume alisema kuambia masahaba zake, hal tafqiduna min ahadin, je, Je, mmempoteza? Kuna yoyote mmempoteza? Qalu, wakasema la ya Rasulallah, hakuna aliyopotea mtume wa Allah. Faqala alayhi salatu wassalam, mtume akasema walakini afqidu Julaibiba, mimi nimempoteza Julaibib, fatlubuhu, mtafuteni. Fatafiku sahabatu rasulillahi salawatullahi wasalamu alayhi, wakaanza masahaba wa mtume rehma na amani ziwaendee, yabhathuna, wakimtafuta na kumpekua pekua Julaibib fi sahati almara, katika uwanja wa vita. Faidha huwa qad arda, kidogo yeye tukamkuta ameangamiza sabata saba minal mushrikina, katika washirikina, bisaifi, kwa upanga wake. Thumma kharra saria, kisha tukamkuta ameanguka ila janbihim, pembezoni mwao. Wa huwa muqbilun, akiwa mwenye kusonga mbele, ghairu mudbirin, si mwenye kurudi nyuma. Farajau ila rasuli lahi salawatullahi wasalamu alayhi, waqalu, wakasema ha huwa dha Julaibib, huyu hapa Julaibib ya Rasulullah, ila janibi saba, yuko pembezoni mwa makafiri saba, katalahum, aliwaua, thumma kutila, kisha na wenyewe wakamuua. Faqama ilayhi rasulu sallallahu alayhi wasallama wa waqafa fawqahum, Mtume akaenda akasimama juu yake, waqala, akasema sawa bwana, qatala sabatu thumma qataluhu, ameua watu saba kisha wamemuua. Hadha minni, huyu anatokana na mimi, wa ana na mimi, minhu, natokana na yeye. Hadha minni wa ana minhu. Thumma amara alayhi salatu wassalam bi an yahfuru lahu qabra, Mtume akaamrisha wamfukulie, wamchimbie kaburi. Walamma atammu hafra alqabr, pindi walipokamilisha kufukua kaburi, kama ilaihi nabiyul a'zam sallallahu alayhi wasallam, alisimama mtume, wa hamalahu ala saidaihi, akambeba kwa mikono yake, wa wadaahu biyadaihi, akamweka kwa mikono yake sharifataini mitukufu, fi mathwahu, katika mwanandani wake, wa ahala alaihi turab, na mtume akamfukia, akamiminia udongo. Walamma inqadat iddatu zawjati Julaibib, ilipomalizika eda ya mume mke wa Julaibib, akhbala alaiha nnasu yakhtubunaha, watu walimwendea watu kumchumbia, lianfusihim wa iqbalan adhima, huenda kukubwa kabisa. Hata innahu ma kana min al-ansar ayimun, mpaka ikawa hakuna katika answari mjane aktharu minha khutaba, mwingi kuliko yeye katika kuchumbiwa, wala rughaba, wala kupendwa. Fannasu kanu yaalamuna, watu walikuwa wanajua anna Rasulullah, kwamba mtume kad daa laha Allah, Mungu alimwombea dua binti huyo, bi an yasubba alayha alkhaira sabba, kwamba Mungu amiminie juu yake kheri nyingi zenye kumiminika, wa alla yaj'ala aishaha kadda, na Mola asimjalie maisha yake kuwa ni magumu. Kwa watu walifuata pale ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni suwaru min hayati sahaba katika mjeledi wetu wa pili. Kwa tutakuja tunaendelea tena na Saad ibn Muadh, ndio hivyo.